Naomba kutoa taarifa ya ajali ya ndege iliyotokea kiwanjani alfajiri ya leo. Ndege aina Mfaranyaki yenye usajili namba Zulu Sierra Bravo Uniform Quebec imepata ajali katika kiwanja cha ndege cha Songea upande wa runway 32. Ndege hiyo ilikuwa na jumla ya abiria 21, marubani wawili, wahudumu wa ndege wawili. Kati hawa abiria 21 waliofariki ni watano, waliopona ambao hawajajeruhiwa hata kidogo ni wawili, waliopata majeraha makubwa kwa ambao wanahitaji immediate care wapo sita. Chanzo cha ajali hii bado haijajulikana na wataalamu wa uchunguzi wa ajali za ndege wanaendelea kufanya uchunguzi. Naomba kutoa taarifa, mwendelezo wa taarifa niliyokushaitoa. Hili lilikuwa ni zoezi na sio ajali halisi. Kwa mujibu wa miongozo ya uendeshaji wa viwanja vya ndege duniani na miongozo ya uendeshaji wa viwanja vya ndege Tanzania, ni jukumu la kila kiwanja cha ndege kufanya mazoezi ya kujipima uwezo wa taasisi na idara kwa ajili ya kufanya maokozi pindi inapotokea ajali. Miongozo hii inatutaka kufanya zoezi la uokoaji kila baada ya miaka miwili. Hivyo tumefanya zoezi hili ili kuendana na sheria na miongozo iliyotajwa hapo juu, ili ajali ya kweli ikitokea tuwe tayari kutoa huduma ya uokozi. Tunawashukuru sana wale wote waliohusika katika zoezi hili na tunaomba samahani kwa wale wote waliopata usumbufu wa aina moja au nyingine kutokana na hili zoezi.
Tulipata wito kwamba kuna tukio la kuanguka ndege, kuna ajali ya ndege uwanja wa ndege Songea. Hivyo niliruhusu timu ya maokozi pamoja na gari la mitambo ya kuzima moto kuwahi eneo la tukio. Nzuri, tumefika eneo la tukio kwa wakati, response time imekuwa nzuri.
Tumefika kwenye eneo la ajali saa 3:25. Kwa hiyo uone vikosi vyetu vina utayari wa aina gani.
Mapokeo ya watu, moshi ulioibuka kutoka maeneo ya viwanja, jinsi ulivyoonekana kwenye maeneo ya makazi ya raia, yalileta mshtuko mkubwa sana, na kila mmoja alipokea kama ni ajali moja mbaya sana, ni ya ndege kulipuka. Lakini baada ya kufika kwenye zoezi na baada ya taarifa ya meneja wa uwanja kuona kwamba ni zoezi la majaribio ya uokoaji, tumefarijika.